Shemeji, pole sana shemeji yangu, Shemdali. Kazi ya Mola haina makosa. Sasa tumemzika Chausiku, inabidi tumwachie Mungu kila kitu na tusahau kila jambo lililopita shemeji yangu.
Ndio hivyo shemeji, haya yameshatokea. Tafanya nini? Hakuna cha kubadilisha. Mwanangu nimemzika, kwa macho yangu nimemshuhudia Chausiku wangu. Ila huyu aliyesababisha mwanangu kuuawa, Mungu atamlaani milele yote.
Na Mungu amlani 7 mara 70 mara 1077 yeye na kizazi chake. Mtoto wetu alikuwa achangamsha nyumba. Tazama nyumba imekuwa na upweke na huzuni. Watu wote tumekuwa wapole kama tumeloweshwa maji. Ila jambo la msingi tumemzika, akapumzike kwa amani. Sasa tuache kusumbuana jamani, maana hali ilikuwa mbaya, heka heka kila kukicha, nilikuwa sielewi.
Sawa shemeji Ndevu. Hata hivyo shemeji, mimi nina mpango kwanza wa kurudi kijijini. Nataka nikakae nipumzike, akili yangu walau itafakari upya. Yaani najiona niko obvious kabisa, sijielewi, sijitambui.
Shemdali, mbona wataka kufanya mambo yawe mengi? Huko kijijini wafata nini? Na mimi nitabaki na nani? Wewe kama waona uelewelewi kichwa chako kina mazingsong, acha nikakulipie li apartment. Mi mzee wa maapartment, sipendagi shida, $100 kwa siku. Na kulipia unakaa pale, yani nalipa hela ya siku moja huko Swahilini mtu analipa mwaka. Maisha yanakuwa rahisi, una refresh mind shemeji yangu.
Hapana, kwa kweli shemeji, siwezi. Yaani nina furaha ya namna gani? Binti yangu amekufa, mimi niende kukaa sehemu nzuri ya kujiliwaza na kujivinjari. Wala sina jambo la kujiliwaza shemeji. Niacha tu nirudi kijijini, wakati ambao nitatulia na kujihisi nipo sawa, nitarudi tena kujumuika nanyi, wala hakuna tatizo.
Tatizo lipo shemeji. Yaani wewe hulioni tatizo. Misha kuzoea shemeji yangu. Ule muda wetu wa ziada napata garaha za dunia sijawahi kupata. Sasa ukitaka kuondoka, mimi nitabaki na nani jamani? Maumivu yataishika, moyo wangu utatetemeka, nitakufa kwa presha la azizi wangu jamani.
Shemeji, hivi wewe kichwani mwako uko sawa sawa kweli? Mtu na kidonda kibichi, hakijaiva, kidonda hakijapona, unachukua msumali unautia kwenye moto, halafu unasogelea kidonda, unaanza kuweka msumali, msumali unaingia kwenye kidonda, huku wa moto unaunguza. Mwanangu mimi mwenzako ndo yupo kwenye akili yangu. Wewe unataka kuongelea mambo ya kijingajinga, mambo yasiyokuwa na msingi, mambo ya mapenzi. Hapa yenyewe umejisahau. Nimeshafanya makosa makubwa sana kumsaliti mdogo wangu kutembea na wewe. Hilo ni kosa kubwa, sitaki lijirudie. Nimekwambia hivi, mimi sitaki tena mambo ya kijinga na wewe. Wewe shemeji yangu, tuheshimiane. Pale pale tulipoteleza panatosha.
Zubeda, Zubeda, usije kuntoa roho mtoto mwenzako. Tulipoteleza panatoshaje? Twende tukateleze tena. Mtelezo mtelezo wake. Yaani we Zubeda, hivi unadhani raha ulizonionjesha mimi naweza kuzisahau kirahisi rahisi? Niko tayari hata kuvunja ndoa yangu pumbavu. Ila hayo mambo unayoyaita kijinga ndo mambo yaliyofanya mimi na wewe tukazaliwa duniani. Hayo mambo matukufu unayaita mambo ya kijinga. Hivi wewe utakuwa na fikra sawa sawa?
Ndugu mpelelezi, nashukuru sana kufahamiana na wewe kama ulivyoelekezwa. Nadhani yule mpelelezi mwenzako aliyehamishwa kikazi alikuwa anaijua hii kesi vizuri. Kwa hiyo tutaanzia pale ambapo aliishia. Karibu sana na nategemea ushirikiano wako ili kuweza kugundua haya yanayoendelea. Ndiyo afande, nilielezwa kuhusu sifa zako. Wewe ni mpelelezi ambaye umebobea kwenye mambo ya upelelezi. Ulishawahi kupeleleza hadi vita za uko nje za nchi huko, nimeambiwa Ukraini, Urusi, Iraki. Yaani umepitia mambo mengi. Kwa hiyo naamini huwezi kushindwa na kesi ndogo kama hii. Yaani kesi hii kwako naamini ni ndogo sana mpelelezi. Natarajia ushirikiano wako.
Kwenye hilo wewe ondoa shaka, binti mrembo. Mimi mwenzako nimedili na makesi makubwa makubwa huko BC before Christ, enzi za Wafilipi wanagombana na Waadventista. Mimi nilikuwa katikati nikawa mpelelezi enzi za Antiokia, Yerusalemu huko alikozaliwa Bwana Yesu Kristo. Sasa hapa kila kitu kimefika kwa muhusika mwenyewe, anaweza kurekebisha kazi hiyo bila matatizo. Ila kuna kitu cha ziada wewe, inabidi tukae tuongee. Mtoto mweupe kama wewe, maongezi yanaishaje njiani?
Mi mwenyewe nilitaka kushangaa mpelelezi wangu. Unaita hadi hapa watu wazima na akili zetu ndevu, nywele kati juu chini na pembeni. Tuonge maongezi yaishie kati, haiwezekani. Mi mwenyewe nimekuelewa mpelelezi, unavutia, bonge la handsome jamani.
Ila wimbo una spidi yako kali sana, yaani una spidi ya 5G, hujaitwa unaitika. Yaani mimi nilitarajia mambo yatakuwa magumu, ila kumbe mambo rahisi kama mkate wa kumanina umewekwa na maji, umelowekwa kwenye chai. Huu dadadeki. Sasa basi tatizo hamna, kumbe mimi mwenyewe ensambo ila maana, ila nilikuwa sijijuagi. We, yaani nakwambia leo ndo nimefika mjini Dar es Salaam, nimekutana na Neema, nimetamkiwa mimi handsome boy. Sasa hapa nifanye mpango, nimtafute Wema Sepetu, nimalize malize wale wote wa mjini. Pumbavu.
Afadhali umekuja bwana Ndevu. Nilikuwa naongea na mizimu, imenionyesha kila kitu kabla hujasema. Kwanza najua hapa umekuja kudai hela yako, uongo kweli? Ndiyo, mimi nina uwezo wa kumuona mtu hadi ndani mwake. Sasa basi, mizimu imeniambia ukileta fujo itakugeuza mwanamke maisha yako yote.
We mganga, mbona wanchanganya? Hivi we ni mkweli au muongo kudadadeki zako? Umewezaje kujua vitu ninavyofikiria wakati sijakwambia? Ni kweli nilikuja kudai hela hapa, ujue nilikuja kiwake. Ila umenitisha kuniambia mizimu iliyokuambia eti nitakuja kudai hela wakati sijasema. Inaonekana mizimu yako ya ukweli. Halafu inasema inataka kungeuza mwanamke. Inifanye mwanamke ila iniachie mashine yangu ya kusaga na kukoboa. Kwa sababu nikiwa mwanamke nitakuwa na kwa rafiki zangu wanawake afu na wala kudadadeki. Mimi mwenyewe mtu wa kupenda wanawake wajua, alafu ngeuza mwanamke. Tatizo tu asiniwekee kitu mbaya, watu wakaanza kunivizia wanini. Anigeuze mwanamke ila aniachie vitu vyangu muhimu niendelee kuvitumia.
Jambo la ziada bwana Ndevu, Chausiku ametokea hapa kwenye kilinge na amenipiga mkwala mkali sana. Akasema yeye amezikwa, lakini lazima na wewe uzikwe huu mwezi auishi.